Church ya roho inakwanga cult? Ama ni mimi na yeye ndio hatujui story? Ama ni roho gani huyu mwanaume anatuambia amefunga huyu msichana completely, msichana hata hawezi fanya kazi? But anyway, is it our business? No. Are we still going to read it? Yes. Let's dive right into this boy story. Okay, like it's ours, like it's our business. Anyway, hello Joy, my name is Owino. Please hide my ID. Nimehide, lakini watu wanajua jina yako by now. Kuna huyu msichana nilipatana naye last year January, time nimeenda kufanya some short course hapo hivyo along Thika Road. So tuliendelea hivyo tukakuwa mabeshte na udem. Na hiyo wakati alikuwa anaishi na boyfriend yake. So udem alikuwa anapigwa kila siku. Anytime huyo mwanaume alikuwa anamsomea, alikuwa anampiga. Ama saa zingine anapigwa tu bila reason. So mi nikamwambia huyu jamaa atakuua siku moja. So we planned for her to move in with me. Time alikuwa bado anajaribu kujitegemea. So vile tulienda kuishi, we fell for each other obviously, na tukaamua kuwe bibi yangu, na mi sikuwa najua hivyo ndivyo nilikuwa najichimbia hiyo shimo. So by the time we were all working and she was earning more than me. But imagine, all bills were on me. Si imefika hii time, huyu msichana amenikujia, ameniambia ati anataka kwenda kuvisit beshte yake. Mi sikumkataza kwa sababu nilijua keshoe atarudi. So hiyo keshoe kufika, akanipigia simu. Akaniambia that hata make it. Akanipea hadi hiyo beshte yake ndo ajaribu kuniconvince. Mi nikasema ni sawa. But nilijua tu hapa kuna mchezo hapa, watu wananichezea na mimi sitachezewa. Nilienda direct kwa church ya Roho. Oh, kwa Roho Church ama church ya Roho. Okay. Juu ndo kanisa yenye huwa naenda. Nikapimia pasta yangu kila kitu. Venye nilifanyiwa maombi, Joy. Mm-hmm. Dem alirauka keshoe akaniambia that she's not feeling so well. But by the time alikuwa anafika kwa nyumba alikuwa sawa. Kumbe alikuwa ameambiwa na beshte yake akuje ajitafutie nyumba yake ajaribu kuishi tu peke yake because you know she's independent and stuff. So juu mi nilikuwa nampenda, nikajua akitoka tu kwa nyumba hivi, that is how nitakuwa nimemlose, na mi sikuwa nataka atoke. The next day nilitoka na nikarudi kwa church yetu, na mi nikamfunga after kuambia pastor kila kitu. Okay. So November last year akaamua tu bado tu atatoka either way, even after maombi. Ile matusi nilipewa, Joy, na udem na madharau, mimi nilinyamaza tu, hata sikumjibu. So kutoka kwangu hivyo ndivyo alienda straight akapoteza kazi. Akaanza kupata kazi ya 8K monthly kutoka kwa hiyo pesa yote yenye alikuwa anapata. And don't ask me how my prayers worked, but I got promoted. So kufika December, hiyo I think ni last year sasa, December time ilikuwa inaisha, msichana akaanza kunipigia akasema ati turudiane, ati sikuwa nimemkosea. Mimi nilimwambia haiwezekani, we cannot really go back to being the way we were. And that I told her to move on. But swali yangu ni niende nimfungulie ama tu nimfunge, Joy, ateseke teseke kidogo, because I remember she loved me and she loves me and we bado unapenda udem. Let me just cut the long story short. Kwani umemfunga? But is this a church? What did you call it? Is this a church or is a cult? Ama hii ni roho gani naambiwa? I'm just, but yani ufungue msichana wa wenyewe, can you run? What is wrong with you? You're asking us for advice. Fungua msichana wenyewe 8000 monthly, unataka alipe nyumba aje? Umefunga msichana wenyewe analipa 8K. What is that? Even house managers nowadays are not paid 8000. Hiyo ni kazi gani anafanya? Anaishi wapi? What?